Ninasalimia watazamaji wote wa Divine TV duniani
I'm greeting every viewer of Divine TV in the world,
na ninawakaribisha sana katika kazi ya Mungu inayoendelea jijini Dar es Salaam.
and I'm welcoming you all in the work of God that is going on in the city of Dar es Salaam.
Kwa majina yangu naitwa Askofu Mtume na Nabii Daktari Joachim Peter Kimanza.
My name is Apostle, Prophetic, and Bishop Joachim Peter Kimanza.
Mungu ametupa neema,
God have graced us.
ametupa neema kubwa
He gave us a very big grace
ya kuachilia nguvu zake hapo
of his anointment to heal people and to rise people in the economy area.
kuponya watu na kuinua watu kwenye eneo la uchumi. Na mwezi huu nina masomo ya uchumi wa kiroho,
And this month, I have a lot of teaching about spiritual economy,
kumiliki na kutawala
to receive and own
kabla ya kuona unachokitafuta.
before seeing what you are looking at.
Watu wote wanaotufuatilia,
Everybody who are following us,
kanisa liko Kimara Temboni
the church is at Kimara Temboni in the city of Dar es Salaam at Salanga Center.
jijini Dar es Salaam, mtaa Saranga Center. Ibada zetu ni Jumanne asubuhi saa 2, zinaanza Jumanne saa 2 asubuhi,
Our sermon is on Tuesday in the morning at 8. It begins on Tuesday at 8 a.m.
na siku za Alhamisi tunaanza saa 2 asubuhi, na siku za Jumapili tunaanza saa 2 asubuhi.
And on Thursday, we also begin at 8 a.m. And in the morning, on Sunday, we begin at 8 a.m. too.
Tunahudumia watu pia
We serve people too
kwa ushauri na maombezi.
through different counseling and prayer.
Tunahudumia watu pia
We also serve people
kuwatendea mambo makuu ambayo walitarajia kwenye maono yao.
by helping them achieve different big things that they expect in their life.
Ninashukuru sana.
I am so thankful.
Tuendelee kufuatilia Divine Television.
Let us continue to follow through Divine Television.
Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
We are also thankful. The government of Republic of Tanzania,
inavyoendelea kutubeba
with how they continue to lead us
na kutupa uhuru wa imani
and give us the freedom of spirit
na uhuru wa kuabudu.
and the freedom of worship.
Na sasa niwaalike watu wote
And now let me invite all of you
wenye kiu ya kujua neno la Mungu.
who have the thirst and passion of knowing the word of God.
Tunacho chuo pia kinachofundisha maadili
We also have the college here too that teach the ethics
ya kitume na kinabii.
of apostolic and prophetic.
Tunacho chuo hicho kinachowajenga watu kufanya mambo makubwa.
We have this college that build people to do big things.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.